Naitwa Philemon Mtakiamirwa, ni wakili niliyokuwa nawakilisha wajibu maombi. Nimeridhika na uamuzi uliotolewa na mahakama kwa sababu kile walichokuwa nataka kukizuia, ukiangalia kwenye ajenda kama mahakama ilivyosema za mkutano mkuu utakaofanyika tarehe 13, hakuna kipengele chochote kinachohusiana na hayo ambayo walikuwa wanataka kuyapinga. Kwa hiyo nimeridhika na uamuzi wa mahakama na naona mkutano wa Simba utaendelea kama ulivyopangwa.
Uamuzi wa mahakama kuhusu nini?
Uamuzi wa mahakama ulihusiana na injunctive orders kwamba kuzuia mkutano wa Simba ili usiweze kufanyika tarehe 13 mwezi wa 8, na mahakama imeruhusu mkutano uweze kuendelea kama ilivyokuwa imepangwa na kamati tendaji ambayo iko madarakani kwa sasa.
Na labda waombaji walikuwa wangapi ambao unawakilisha wewe? Unawakilisha upande gani?
Nawakilisha acting vice president, acting president na secretary general wa Simba Sports Club ambao walikuwa wanashtakiwa katika shauri hili.
Leo hii tumesikilizwa yale maombi ya kuzuia mkutano wa tarehe 13 mwezi wa 8 2017 kwa sababu ya kwamba mkutano huo bodi ya udhamini ya klabu ya Simba ulikuwa unaona kwamba unaweza ukaharibu maana ya uwepo wa kesi ya msingi, kwa sababu katika kesi ya msingi miongoni mwa mambo yanayobishaniwa ni uhalali wa katiba ya 2016 na uhalali wa uongozi uliopo wa sasa wakina Salimu Abdalla, Dr. Kashembe pamoja na Bwana Kajuna. Lakini pia ubishani wa msingi uliopo katika kesi ya msingi ni kuhusiana na nia ya baadhi ya wanachama au uongozi kubadilisha mfumo wa Simba kutoka kwenye mfumo wa wanachama kwenda kwenye mfumo wa hisa. Kwa hiyo tuliomba mahakama itoe zuio mkutano huo usifanyike kwa sababu utaathiri kesi ya msingi. Lakini Mheshimiwa Hakimu baada ya kutusikiliza mchana saa 3 huu usiku ametoa maamuzi kwamba mkutano amepitia yale maombi na amepitia zile agenda za huo mkutano wa tarehe 13 na amegundua kwamba hakuna agenda yoyote inayohusiana na kubadilisha mfumo wa Simba Sports Club kwenda kampuni. Kwa hivyo mkutano ule hauwezi ukaathiri kesi iliyopo mahakamani. Lakini vile vile akasema kwamba kwa sababu mkutano unafanyika Jumapili kesho kutwa, si vyema leo kuuzuia kwa sababu tayari kumbi za mikutano zimeshalipiwa na baadhi ya wanachama wameshasafiri. Kwa hivyo akaona si busara kutoa uamuzi wa kusitisha huo mkutano. Lakini kwa upande wetu sisi kama kwa wanachama wateja wangu au wateja wetu mimi na wakili Daimu kuhusiana na maamuzi haya, sisi tunaona hatuna tatizo nayo kwa sababu mahakama imeona kwamba lile kubwa kabisa ambalo linalalamikiwa kwenye kesi ya msingi juu ya kubadilisha mfumo wa Simba kutoka wanachama kwenda kampuni si miongoni mwa agenda za mkutano wa tarehe 13 mwezi wa 8. Kwa maana hiyo basi agenda ya kubadilisha kampuni kwenye mkutano huu, kubadilisha Simba Sports Club kwenda kwenye mfumo wa kampuni haipo, na kama itajadiliwa basi itakuwa ni kitu ambacho kitakuwa kimekwenda kinyume na kile ambacho Mheshimiwa Hakimu amekinoti kwenye maamuzi yake ambayo ameyatoa usiku huu wa saa 3. Nafikiri kwa maana ya maamuzi hayo yaliyotolewa basi wanaweza kuendelea na mkutano, lakini tunaamini mkutano huo hautagusa suala la kubadilisha mfumo wa Simba kutoka mfumo uliopo kwenda katika mfumo mpya wa kampuni ya kibiashara.